Petra that night
Mchungaji Petro usiku ule alikuwa hajala siku nzima,
had not eaten all day, and he began to pray.
akaanza kuomba, akasema, mpendwa Yesu,
He said, "Dear Jesus, I am willing to starve to death.
niko tayari kufa njaa hapa,
I will not compromise my faith.
sitadhalilisha imani yangu, lakini Yesu,
But Jesus, prove to that big fat captain that you exist."
hebu mthibitishie yule jemedari mnene ya kwamba upo.
As Pastor prayed,
Mchungaji alipoomba alisikia,
he heard, meow, meow.
akamsikia paka analia miau miau.
Good translation.
Asante.
And then he saw a cat coming.
Akamwona paka anakuja, na huyu paka akaja
And the cat came and had in its mouth a long, thin loaf of bread.
na mdomoni mwake ameshikilia kipande cha mkate,
And the cat came under the prison bars
na huyu paka alipita chini ya zile nondo na vizuizi vya gereza na akaweka mkate pale.
and dropped the bread. Pastor Pietra picked it up,
Mchungaji Petro akauokota,
broke the piece off that was in the cat's mouth,
akaondoa kile sehemu kilichokuwa kwenye mdomo kilichoumwa na paka, akaweka mfukoni na akala mkate,
put it in his pocket, and he ate the bread. Just like Jesus multiplied the bread.
kama vile ambavyo Yesu alizidisha mkate.
That happened 5 days in a row.
Na hili likatokea siku 5 kwa mfululizo, kila jioni.
Every night. Every night the cat would bring him bread.
Kila jioni yule paka alileta mkate.
After 5 days, that big fat captain came to the prison.
Baada ya siku 5 yule jemedari mnene akaja gerezani,
He said, "Are you willing to acknowledge now that God cannot feed you?
akamuuliza, je, uko tayari sasa kukubali ya kwamba Mungu hawezi kukulisha?
You must be very hungry."
Lazima utakuwa una njaa sana.
And Pastor Peter said,
Na mchungaji Petro akasema, Sina njaa kabisa,
"I'm not hungry at all. Every day I've eaten well."
kila siku nimekuwa nikila vizuri sana.
Who has fed you?
Sasa nani aliyekulisha?
Who has fed you?
Nani ambaye amekulisha?
I will put them in prison.
Nitamtia gerezani.
Pastor Pietra said,
Mchungaji Petro akasema,
"You're not going to believe this.
unaweza usiamini hili, paka
A cat. A cat!
paka paka.
A cat!" As he said that, he saw the cat coming.
Alipokuwa akiendelea kunena hilo, akamwona paka akija,
And the cat had the bread in its mouth.
na paka alikuwa na mkate mdomoni mwake.
And the captain said,
Na huyu jemedari akasema,
"That is my cat.
huyo paka ni wangu,
That is my bread."
huo ni mkate wangu.
You see, the captain lived above the prison.
Na unajua jemedari huyo alikuwa anaishi juu ya gereza, na hivyo kila usiku,
And every night, the cat would steal bread from the captain's table
kila jioni, huyu paka alikuwa akiiba mkate kutoka nyumba ya huyu jemedari na kumletea mchungaji.
and bring it to the pastor. When we in faith step out for Jesus,
Pale ambapo sisi kwa imani tunainuka na kutembea mbele kwa ajili ya Yesu,
Jesus blesses everything he touches.
Yesu anabariki kila anachokigusa.
Would Pastor Peter ever seen a miracle if he compromised his faith?
Mchungaji Petro asingeliwahi kuona muujiza kama angekubali kuidhalilisha imani yake.
If you compromise your faith,
Kama utakubali kushusha viwango vya imani yako,
you will never see a miracle from God.
kamwe hutaona muujiza kutoka kwa Mungu.
If you are not faithful in your tithe,
Kama wewe si mwaminifu katika zaka,
if you are not faithful in keeping the Sabbath,
kama wewe si mwaminifu katika kuishika Sabato,
if you as a young person are compromising your moral integrity,
kama wewe kama kijana unadhalilisha imani yako katika masuala ya kimaadili,
you will never see a miracle from God.
kamwe hutauona muujiza kutoka kwa Mungu.
But if you put your life in God's hands,
Lakini kama utaweka maisha yako mikononi mwa Mungu,
Jesus blesses everything he touches.
Yesu hubariki kila anachokigusa.
Little in the hands of Jesus is great.
Kidogo mikononi mwa Yesu ni kikuu.
The hands of Christ,
Mikono ya Yesu ya Kristo ni mikono ya baraka.
hands of blessing. But secondly, the hands of Christ are hands of forgiveness.
Lakini la pili, mikono ya Kristo ni mikono ya msamaha.
John, the 8th chapter.
Yohana sura ya 8.
When we are struggling with guilt,
Tunapong'ang'ana na kupambana na hatia,
when we are struggling with condemnation,
tunapopambana dhidi ya hali ya kujisikia kuhukumiwa,
when we wonder whether our sins are too great,
tunapojihoji kama kweli dhambi zetu zinaweza kuondolewa kwa sababu ni kubwa mno.
John 8, verse 6,
Yohana 8 mstari wa 6
a woman was caught in adultery,
anasema juu ya mwanamke aliyeshikwa katika uzinzi,
a sin worthy of death.
dhambi iliyomfanya astahili kuuawa.
The Pharisees were going to stone her.
Hawa Mafarisayo walikuwa wanakwenda kumpiga mawe.
John 8, verse 6.
Aya ya 6 sura ya 8 ya Yohana.
This they said, testing him,
Nao wakasema hili wakimjaribu
that they might have something of which to accuse him.
ili wapate sababu ya kumshitaki.
But Jesus stooped down
Lakini Yesu akainama
and on the ground with his finger, although he did not hear.
akaandika kwa kile kidole chake katika nchi kana kwamba hasikii.
And Jesus there wrote their own sins.
Na tunajua pale Yesu aliandika dhambi zao wale pale.
Then he said, "He that is without sin, let him cast the first stone."
Na ndipo akasema yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na wa kwanza wa kumtupia jiwe.
The woman is amazed.
Na huyu mwanamke anashangazwa,
She has been shaking in fear.
amekuwa akitetemeshwa na hofu,
She has thought that she was going to die that day.
na alidhani ya kwamba alikuwa anakwenda kufa siku ile,
But Jesus wrote pardon.
lakini Yesu akaleta msamaha.
Jesus wrote forgiveness.
Yesu akaandika msamaha.
Jesus wrote mercy.
Yesu akaleta rehema.
There is somebody here today
Yawezekana na yupo mtu hapa leo,
worthy of Christ's love.
kama hujisikii kustahili upendo wa Kristo,
You have sinned.
wewe umetenda dhambi,
You feel condemned and guilty.
unajisikia kuhukumiwa na mwenye hatia,
But there is mercy for you.
lakini ipo rehema kwa ajili yako,
There is forgiveness for you.
upo msamaha kwa ajili yako.
The Bible says,
Biblia inasema
if we confess our sins.
kama tukiziungama dhambi zetu,
It doesn't say if we confess our sins except adultery.
haisemi kama tukiziungama isipokuwa uzinzi,
It doesn't say if we confess our sins except anger.
haisemi tukiziungama dhambi zetu isipokuwa hasira,
It doesn't say if we confess our sins except robbery.
haisemi tukiziungama dhambi zetu isipokuwa ujambazi au wizi.
There is somebody here today
Yupo mtu hapa leo
that you're about ready to give up.
ambaye inawezekana upo karibu kukata tamaa kabisa, unajisikia kuwa na hatia, unajisikia umehukumiwa
You feel guilty. And you're thinking it's not worth it.
na unafikiri ya kwamba haina faida yoyote.
The hands of Christ
Mikono ya Yesu ni mikono ya neema,
are hands of grace. They're hands of pardon.
ni mikono ya msamaha, ni mikono ya rehema,
They're hands of mercy. They're hands of forgiveness.
ni mikono.